Aache kiherehere. Hao ndio naye machepele akiona hapa mama akiona waleti huyo kashaenda. Huyu piga ua. Simuachi. Ukinipa kisogo mimi mwenyewe nakupea. Mimi naweza.
Kwa mara nyingine tena uko nami HBOG kwenye exclusive interview, siku nyingine ambayo ni ya kishua zaidi sana. Siku ya leo naishi na Magy kama Magy, moja kati ya waigizaji wazuri sana kwa hapa kwetu, na siku ya leo nimepata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu. Ningekuomba tu ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakometisha sana. Magy ni aje?
Poa.
Mzima lakini mbona mnyonge?
Mzima. Namna nipo sawa.
Okay, kidogo ulikuwa umepotea katika mazingira ya hapa kwetu na sanaa ya uigizaji tulikuwa hatukuoni. Yapi ambayo yanaweza kawa kama mafanikio yako kutokana na mishemishe zako ambazo tulivyokuwa tunakuona baada ya kutoka hapa, kwa kuwa ulikuwa uonekani muda mrefu kwa mazingira hapa kwetu, lakini tulikuwa tukishuhudia kazi zako za nje.
Ah, no, mi naonekana.
Okay.
Bana mtu naokoa. Yes. Kwenda kwangu huko haina maana kuwa siwezi kurudi huko. Hapana. Nitarudi kwa sababu huko ndo nilikoanzia.
Yes.
Na kazi zangu zipo zinaonekana, namshukuru Mungu ya.
Yes. Labda unaonaje utofauti wa kufanya kazi zile za town, Dar es Salaam, Kigoma na pengineko na zile ambazo ulikuwa unazifanya hapa, utofauti uko sehemu gani labda?
Mazingira tu na wasanii. Yeah.
Labda kwenye swala zima la ulipaji au kwenye yale mazingira ya kuzingatiwa kifedha kutokana na kazi unazozifanya, lakini pia ningekuomba uangalie mashabiki kupitia kamera yetu kule kwenye masuala labda kuzingatia fedha zile za kulipwa kikazi zaidi sana.
Ah, kwenye malipo no, siwezi kuzungumzia kwenye media. Hiyo ni siri yangu na ananilipa na bosi wangu, yes. Lakini nalipwa, siwezi kufanya kazi bure.
Okay.
Nafanya kazi na nalipwa.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda pia Magy kama Magy tungetamani kujua ni wasanii gani ambao ulipata nafasi ya kufanya nao kazi nje hapa kwetu ambao ulikuwa unatamanigi siku moja kuja kufanya nao kazi ambao tayari ulifanya nao kazi baada ya kutoka hapa?
Hey. Wapo wengi nimefanya nao.
Kama kina nani?
Nimefanya na Madebe, ni na Ngoma Nago, nimefanya naye kazi.
Okay.
Nimefanya na Msisili. Kuna mzee anaitwa Mzee Mchele wa yani wa wapi? Mwanza. Yes. Nimefanya na Mwakatobe. Wengi tu nimefanya nao ya.
Yes. Nahisi kule ulikuwa unafanya kazi na ma directors tofauti tofauti. Pia ukicompare, maana nahisi ulivyokuwa hapa kuna kundi fulani ambalo ulikuwa unafanya nalo kazi. Kundi gani tena lile? Hebu nikumbushe.
Yes, Empowerment.
Okay. Ulionaje labda kazi ya kufanya na wale ambao ulikuwa unafanya nao huko mjini na wale ambao kidogo ulikuwa unafanyaga nao hapa nyumbani kwetu? Utofauti labda kwenye kazi na nini?
No, ambao walikuwa wananisimamia kule ni madirekta wangu toka tu muda. Yes, kwa sijakutanana na wapya kiivo kusema labda kuna utofauti wowote ambao nitakuwa nimeuona au nitakuwa nimecompare kwao. No, sija.
Yes. Labda ni vitu gani ambavyo kidogo vimebadilika kwenye uigizaji wako, labda kwenye kutokana na zile issue ambazo ulikuwa unazifanya za uigizaji na nini baada ya kwenda kule na jinsi ulivyokuwa hapa kambini sasa hivi, labda unaona utofauti wako uko vipi, labda ambao kidogo ungeweza kuwaelezea wale ambao wanakufuatilia kwa muda huu?
Utofauti upo mwingi tu kwa sababu unajua yani nilivyoanza sio kwa sasa hivi. Yani nilivyoanza nilikuwa bado na kile kiaibu aibu nini, lakini sasa hivi sina. Yani mimi sasa hivi nafanya kabisa, sio eti labda nawajaribu, nafanya. Yeah.
Nani ambaye labda alikupa connection ya kufanya kazi Dar es Salaam? Nani ambaye alikupa connection ya kupiga zile kazi za kwanza za kina Madebe na kina mzee yule Msisi wa Msisili na wengine?
Ni management yangu.
Ambaye ni nani yule?
Ni kazi ya management, anaitwa Dangote.
Okay.
Yeah.
Yes, Dangote alikuwa ni moja pia kati ya watu ambao walikuwa na support sanaa ya uigizaji wa hapa kwetu kabla hajaondoka Marekani. Je, Dangote alianza kudhamini kabla hajaondoka Marekani au kabla au baada ya yeye kwenda Marekani?
Kabla.
Kabla.
Yeah.
Okay.
Hajaenda. Alikuwa pia anasimamia. Na alivyoenda pia aliendelea kusimamia hivyo hivyo. Yeah.
Sasa hivi umerudi kambini, unapiga kazi na kundi gani labda?
Hakuna.
Hakuna.
No.
Kwa nini labda?
Sifanyi tu, nilikuja, sikuja kwa ajili ya kushuti huku, no.
Au unaona sio wazi yako tena?
Sina maana hiyo, lakini kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi sioni, naweza lakini hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Lakini pia ukipata labda connection ya kupiga kazi, mtu akakuhitaji, tofauti na wewe kuhitaji kufanya kazi na mtu mwingine, labda kuna kundi linakuhitaji kufanya kazi, waweza kuwa tayari na nini?
Hapana. Komu hapana, labda iwe nje hapa.
Okay.
Naweza.
Yes. Labda Maggy akahitajika kupiga kama sini ngapi kwenye movie fulani, inakuwa inahitaji labda kiasi gani cha pesa ili kuhakikisha unafanya kazi na Maggy?
Inategemea na maelewano ya mimi na wewe, tunalipana kwa sini.
Yes. Sini moja shilingi ngapi?
Inategemea na sasa wewe.
Yeah, tufanye kama yani ushikaji inakuwa shilingi ngapi labda mfano HB na kundi langu nahitaji nifanye kazi na Maggy aonekane kwenye movie, inakuwaje sini moja kama ushikaji yani?
Kwenye ushikaji sini moja 10,000 kwenye ushikaji bo. Yeah.
Okay.
Sasa inategemea wewe umenipa sini ngapi kwenye movie yako.
Yes.
Yeah.
Labda kuna watu ambao kidogo walikuwa wakikuonaga onaga sana kwenye movie na nini. Kitu gani labda ambacho kilichokushawishi hadi ukaamua kuingia kwenye masuala ya uigizaji na sio uimbaji? Maana wasichana wengi sana wanatamani sana uimbaji tofauti na uigizaji.
Mimi kwenye kuimba sijui. Wewe mwenyewe unasikia sauti yangu. Unaimba sauti yangu hapo kwenye muziki ndo nitaenda kuwasumbua watu. Huko mimi hapana.
Okay.
Na mimi nilianza kuipenda sanaa ya uigizaji muda sana, muda.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda na nikasema one day na mimi nitafanya hivyo.
Ukiwa kama na miaka mingapi kipindi bado labda umeanza?
Nilikuwa na 12, nilikuwa napenda. Lakini sikuwahi kushoot au kukaa mbele ya kamera, no.
Okay.
Nilivyokaa nilikuwa naenda tu kwenye mazoezi tu ya watu, naenda kuangalia nini hivyo yani.
Yes. Movie yako ya kwanza labda kuigiza ilikuwa ni movie gani labda Maggy?
Siri yangu.
Siri yangu. Okay. Ulifanya na kundi gani?
Sijui kundi ina sijui Empower sijui nini sikumbuki, lakini nilifanya na Mika.
Okay.
Yeah.
Yes, lakini pia Maggy, kutokana na sanaa ya hapa kwetu, ni msanii gani ambaye kidogo akiachia ngoma yake, haijalishi iwe mbovu kiasi gani, unakuwa unaipenda sana?
Ni wasanii wawili kambini.
Nani na nani?
Ni Sam na Ariston.
Okay. Aristone.
Yeah.
Lakini wanajua pia kama Maggy kabisa ni mtu ambaye ananikubaliki mia mia kati ya Sam na Aristone.
Yeah, wanajua mimi nawakubali sana, alafu nawapenda nyimbo zao.
Kabisa.
Yeah.
Kila unaongeaga nao.
Vizuri sana washikaji wangu.
Kabisa. Okay. Lakini pia kuna issue ambayo kidogo ningetamani tuizungumzie siku ya leo. Hii ni issue ya mdogo wake Chocolate ambaye alikuwa ni wifi yako, au tuseme ni wifi yako kwa kuwa ni mtu fulani ambaye ana mtoto wenu. Kuna watu ambao hadi kufikia sasa hivi wangetamani kwanza wajue wewe na Fighter mko vipi?
Hey, jamani, Fighter mimi ni kakangu.
Okay.
Yeah.
Yes. Na sisi kuna exclusive ambayo tumeifanya na Machozi siku zilizopita, almaarufu Chocolate, kwa wale ambao wasomfahamu Chocolate kama Chocolate. Alikuwa anadai kuwa Fighter ni mtu ambaye amemtupilia sana mdogo wake na nini, kuna kauli nyingi ambazo alikuwa anaziongelea. Labda kwa upande wako ukiwa kama dada yake Fighter, kitu gani ambacho labda ungetamani umshauri kaka yako kutokana na kumtupilia mtoto wa watu?
Kwanza ukisema kumtupilia mnakosea. Yaani mnakosea sana kwa sababu unajua mpaka mwanaume haamui kukutupilia, inategemeana na tabia yako wewe ulivyo.
Okay.
Kwa hiyo Machozi au wacha tumuite Chocolate kwa sababu ndo jina ambayo ni maarufu zaidi. Chocolate asijisumbui na hasilaumu kwa sababu yule ni mwanaume, walikokuja kukutana na mdogo wake hakuwepo, walikwenda kufanya mambo yao yeye hakuwepo. Kwa nini aingilie sasa hivi? Kwa hiyo hayamuhusu.
Okay.
Na hajiangalie wenyewe familia yao labda ndio imepinda. Huwezi kujua mdogo wake ndo kapinda mpaka kakangu yeye ashindwe kumhudumia. Imagine tu wewe mwenyewe, mtu wa Marekani anaweza shindwa kumhudumia mwanamke huko?
Anadai kuwa hana hela.
Hana hela. Sasa wewe Marekani, tupo hapa kwa sababu ya Marekani. Huyo ambaye yupo Marekani kwa sababu kwa Marekani anafanya nini? Si anafanya kazi? Sasa hizo hela kwa nini hasiwe nazo na kati yeye anafanya kazi? Ameenda tu kukaa Marekani tu basi.
Yes, wanadai kuwa ana hela ndio kwa maana wanamlea mtoto vizuri, lakini mwisho wa siku wanadai akifika pale kuna mambo mengi sana ambayo watamwambia na nini.
Atamwambia nini sasa? Nini? Yaani utamwambia mtu wa Marekani nini? Wewe humu utamwambia mtu wa Marekani nini? Yeye atulie tu, aache tu mbwembwe, aache papara, aache kiherehere. Maana hicho ni kiherehere. Uone ingiliaje mahusiano ya watu? Si kiherehere huo. Marekani hakuna ambaye hana hela. Ila inategemea wewe mwanamke ukoje mpaka uhudumiwe. Basi tu.
Labda yaonekana Fighter ndo kazingua kwa mtoto wa watu na nini, alikuwa amempelemba baada ya kumpa ujauzito na nini akawa amemtema.
Kumbe basi kuna ndo zile za bahati mbaya, maana tulikutana tu tumeninilia hivi kabaki basi, lakini sikukuwa na malengo na wewe. Vinakuwaga, vikuwaga, vipo. Vile vya twende tulikutana labda wapi tulienda kama ikaenda na ikabaki. Sasa wewe hapo mimi nilikuwa nakupenda. Ndio ile bahati mbaya. Sema ndio hivyo, mtoto hatupwi.
Okay.
Lakini ajiangalie kwa mdogo wake ana hali gani mpaka ashindwe kuhudumiwa. Au ndo naye machepele akiona hapa mama akiona waleti huyo kashaenda.
Kwa Chocolate unamshauri nini sasa?
Aache kiherehere, haimuhusu. Yeye hasubiri naye ya kwake. Yeye anayemzungumzia hivyo labda hajai kumtokea. Ikimtokea ndo hatajua. Kwa hiyo aache kiherehere.
Kabisa.
Akiacha kabisa na kukaa kwenye media sijui oh, sijui huo, sijui kafanya hivi, sijui hana hela. Aache.
Yes, twende tofauti na machozi au Chocolate kuwa wifi yako. Nahisi kidogo labda kunaweza kulikuwa kuna ukaribu fulani hivi au vipi?
Ndio, lakini sasa hivi hakuna.
Hakuna.
Hakuna, sawa nini tena?
Kwa kisa Fighter.
Sasa wewe ukae kila siku wewe kumzungumzia ndugu yangu kwenye media kila siku, afu mimi bado nikuchekee. Afu unamwambia yeye hana hela.
Okay.
Hi, sasa sisi tunapendeza na nini?
Okay.
Hajiheshimu, ana hela. Yeye kama hajawahi kupewa hela, si tunazila vizuri tu sana.
Okay. Yeah, anadai kuwa yeye ni mwigizaji lakini pia ni mtu ambaye anapata hela kwa njia anazozijua yeye kutokana na umaarufu wake na uigizaji wake na nini.
Kupata hela kwa njia anayejua yeye ni yeye. Si ni yeye.
Na wanamhudumia mtoto wake
Ndo aitafute sasa huko. Yes, anapambana. Si ni msanii, si anafanya kazi. Aendelee kufanya kazi apate hela. Basi.
kabisa.
Na si ambao na sisi ndo tunahudumiwa sasa sisi.
Okay.
Kwa sababu wewe hakuna mtu wa Marekani ambaye hana hela. Huyo hayupo. Yaani akikunyima ujue tu anakunyima. Sio hata akikwambia bwana wewe mimi sina hela, anakunyima tu, hajataka kukupa.
Ila hela anazo.
Anazo.
Kwa Chocolate ni mwongo.
Ni muongo tu. Ukiere ndo ule ukierere. Basi.
Yes. Labda kutokana na kazi za Maggy tutegemee kuziona lini, kwa kuwa kidogo umekaa kimya sana bado kutoka Dar es Salaam na hadi kufikia sasa hivi umekaa kimya. Tutegemee lini labda kuona kazi zako?
Mwaka huu tu lazima kazi zangu zitakuwepo na siku si nyingi nitarudi kwa sababu ya kwenda kuandaa kazi. Kwa hiyo mashabiki tu wakae mkao kula, waisubiri kazi nzuri zipo zinakuja na sio moja au mbili.
Kwa hiyo Dar es Salaam kule kuna kundi tayari unafanya nalo kazi hapo?
No, kule mimi naishi.
Okay. Valentine Day sasa hivi imebakiza siku chache, tukutegemee kuona na nani eti mama la mama?
Oh, yeah. Valentine Day. Kwanza sijawahi kusherehekea. Cha kwanza sijawahi kusherehekea hiyo sherehe, lakini sijui ya mwaka huu. Sijui.
Unajua?
Sijui.
Labda ikatokea yani ukapiga ile amna leo haijalishi sijawahi kuisherehekea leo nachomoka na timba maeneo fulani hivi kwenye kisherehe cha Valentine, labda tungetegemea kukuona na nani?
No. Hiyo umbea sitaki. Mkiniona ndo mniulize. Siku hiyo mkiniona tu mje uniulize. Huyu ndo baba.
Yes, okay. Labda jina la Shem au tuseme mtu wako ambaye sasa hivi yani yule ambaye tunaweza kusema kwamba huyo ndo ambaye yani amekufanya umekufa na ukaoza. Linaweza likaanza na herufi gani? Yani hata herufi tu yani ukatupa kidogo tu kama kutubia siri fulani.
We sitaki. Mi mtu wangu siwezi kumweka kwenye social media. Siwezi. Yani siku itakuja.
Ndo ikishafika hiyo wakati sahihi wa watu kumjua watamjua.
Okay.
Yeah, lakini siwezi kumtangaza kwenye social media.
Yes. Lakini pia kuna watu wengi ambao wanadai kuwa ukimwona mtu au bimdada fulani, awe mvulana awe msichana, hataki kujishughulisha au hataki kujihusisha na masuala ya Valentine Day, huyo anakuwa na watu wengi. Unamkuta na ma boyfriend kama 7, 10, nini na nini, kitu kama na hicho. Pia labda hii ndio inakufanya na wewe usishobokee masuala ya Valentine.
Hapana, sio sababu. Unajua unaweza kuwa na wengi lakini kuna mmoja tu unamkubali unasema huyu, huyu piga ua, simuachi. Lakini hao wengine wote kama utapita ukinipa kisogo mimi mwenyewe nakupea. Lakini kuna wale akinipa tu unaanza kulia, nampoteza hivi, unaona? Yupo. Mimi sijawahi tu kuisherehekea. Mimi hata niwe na mpenzi wa kusema yani huyu ndo mpenzi wangu kabisa, yani sijawahi, yani sijawahi. Ni sherehe tu ambayo hainichukuagi muda wangu.
Kabisa.
Yeah.
Labda umemsave jina gani?
Mpenzi wangu? Hey, baby.
Baby. Ndio kawaida yako.
Baby.
Hujamsave waziri wa mambo ya ndani? Maana nyewe mnatusevugi majina mengine ambayo hatuyafahamu.
Mimi nasema baby.
Kabisa. Yes, kitu gani ambacho labda ungetamani uwaambie wale ambao ni mafanzi wako hapa kwetu, kwa kuwa umekaa kimya na unadai kuwa ukirudi ndo kazi zinaendelea. Kitu gani ambacho labda ungetamani uwaambie kama kauli ya ufariji kwao?
Mimi cha kuambia hatujapoa. Kwanza hatujapoa, kazi zipo na tunaenda kufanya kazi na wataziona nzuri tu. Kwa hiyo wakae mkao kula, waendelee kutusupport, waendelee kuwa ready muda wote tu kwenye kutufuatilia. Yes, na waweze, yani tunapokuwa tunafanya kazi tunawatumia linki. Huku unaweza kusubscribe channel, kusambaza linki, kushare kwa watu wengine. Hivyo, yani unakuwa inapendeza sana kwa sababu ndio wanakuwa wanatusupport sisi kuwa tunaendelea na kujipa hata moyo kusema yes, kumbe watu wanatukubali kwa hichi tunakuwa tunakifanya. Kwa hiyo ni waombe tu wakae mkao kula, kazi zipo ya.
DSM unafanya kazi na channel gani labda?
Cinema Studio.
Cinemafia Studio. Lakini pia ningetamani kidogo tuweze kulizungumzia hili swala kwa kuwa wasichana wengi wanapitia changamoto sana kutokana na kazi za uigizaji, uimbaji na nini. Labda ni changamoto gani ambayo kidogo ishagawahi kutokea katika maisha yako kutokana na harakati za kujitafuta kisanaa zaidi sana katika kazi ambayo unaifanya uigizaji?
Changamoto zipo nyingi tu tunakutana nazo, hususan sisi wa kike tunakutana na changamoto nyingi. Lakini ni kwa kuweza tu kukabiliana nazo hizo changamoto ni wewe tu kujiamini kwa kile unachokifanya. Ujiamini kwanza na ujikubali kuwa mimi naweza, nina kipaji. Siendi kwa sababu nimesukumwa na mtu au sababu tu nionekane, hamna. Nenda kwa ajili ya malengo ya future yako basi. Kwa nimekutana nazo nyingi tu, nyingi nyingi nyingi. Lakini moja ambayo inanichoshaga mimi ni kunipeleka location afu nikakosa kula kwa wakati. Mimi hiyo siipendi.
Kwa mnaga zile yani tumetoka hapa mfano tukaingia zetu nje ya hapa kwetu, kuna vile yani mnachukua vyumba hotelini na nini, oya fulani anakucheki, kuna mtu anakucheki kutoka na director, anaweza ka director, anaweza kama mtu mwingine ambaye unafanya naye kazi akawa ni CEO wa kundi, oya mimi nahitaji usiku wa leo tuwe pamoja nini. Hajawahi kutokea?
Vinatokea na ndio ile kule kule kujisimamia, ujisimamie mwenyewe tu. Unajua hivyo vitu vinakuwa vinampoteza mtu. Yaani wewe ukifanya kazi ya sanaa bado hapo hujapafunga hapo.
Okay.
Sababu ni director, sijui ni shooter, ufike popote. Yaani hufiki popote, utaendelea tu kufanya kazi, kufanywa, yaani unafanya kazi ambazo hazina malipo yoyote.
Okay.
Kazi zinatokea lakini siwezi kwa sababu mimi najiamini, nina kipaji, naweza kufanya.
Kabisa. Magy kama Magy, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani nikusanue siku ya leo. Jaribu kudondosha comment kutokana na mada husika. Mimi naitwa HBOG, behind camera niko na mwanangu anaitwa Cha Upole. Swali la mwisho labda tufunge kipindi chetu. Hivi kunakuwa kuna ugumu gani labda kufanya kazi na wale wasanii ambao kidogo wamepiga hatua zaidi yenu, nyinyi ambao kidogo mnajitafuta mkiwa kama underground?
Ugumu labda ndo ile ndo unajikuta ndo mara ya kwanza wewe kukutana naye, ndo kumuona. Kwa unakuwa na ule uoga kusema labda nikifanya hivi nitaonekana kama sijui, nikifanya hivi hivyo tu. Lakini ukishakaa nao Ukiwazoea, yani watu simple, yani hawana uajabu wowote. Hakuna uajabu, hofu tu labda ndio ikusumbue.
Yes, okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Mtazamaji, hii ni Alobo Vibe TV. Mimi sina mengi ya kuongea, nahisi tayari usha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kikubwa dondosha comment zako zote, ziwe 20 ziwe 30 kutokana na mada husika. Mimi naitwa HBOG, behind camera ni Cha Upole. Sina mengi, chao.